Akaunti yangu kubwa ya TikTok Popi kaichukua, so kaichukua kaidelete akaunti yangu.
Juzi tu katoka kuniambia hapa Zuma Udaku, akaunti yangu imehakiwa. Tabia mbaya, tabia mbaya. Yaani anataka hiki kizazi cha sasa hivi hichi kipya hichi kizazi cha sasa hivi ambacho kimezaliwa. Lazima kimjue. Sasa tatizo kinakujua vibaya. Hichi kizazi kinakujua vibaya. Video ulitaka mwenyewe ipo. Wewe video ulisema mwenyewe irekodiwe. Sio ulikuwa unamtumia bwana wako, sio ulikuwa unamtumia nani sijui. Mimi nikaacha video kwenye simu yako. Na nguo zangu timamu nimezivaa. Sijawahi kukaa na ile video kwenye simu yangu hata mara moja. Uchunguzi utafanywa kama ni wa kufanyika, kama sijui na nini sijui kitakachofanywa sijui. Lakini video umeziposti mwenyewe. Ni tabia yako ya kuposti video mwenyewe, unamtumiaga Mange Kimambi, wewe nao vichaa wenzako wanaokuchanganya akili, hawana akili kama vile mwenyewe huna akili. Mwisho wa siku unabishana, uchi ni wako ndo unaonekana. Nikwambie tu, mwisho wa siku hao wanaokusapoti, uchi unaonekana ni uchi wako. Kumbuka, umeposti mwenyewe na uchi unaonekana ni uchi wako. Hao wanakufanya si nini nini, wao nyuchi zao zote ziko kwenye chupi. Zote ziko kwenye chupi. Wewe ndo unaonekana. Unaonekana huna akili, wanakuona kabisa huna akili, ndo wanakutumia zaidi ili akili izidi kupotoka. Usiwe na akili. Sasa mimi ndo niloposti, alete ushahidi, mimi ndo niloposti, ushahidi ana. Huyo ndo mtu, yaani wewe unamjua au sio unamsikia? Yeye kitu anacho ushahidi asikiposti. Chizi, kila mtu anamjua chizi yule. Yaani mtu yeyote ambaye anamjua chizi.